Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Zaidi ya Chakula. Leo tunaendelea kuangazia mambo mazuri sana. Katika kipindi kilichopita tumeona jinsi gani Adamu alishindwa kutii maelekezo ya Mungu na akajikuta amesikiliza maelezo ya Shetani. Nilieleza vizuri kwenye kipindi kilichopita kuhusu Shetani Lucifer, kwa sitarudia. Kama unahitaji kusikiliza, sikiliza kipindi kilichopita. Sasa Biblia inasema kitendo cha Adamu kutokutii kula tunda la mema na mabaya. Hapo napo kuna theolojia nyingi sitazieleza, lakini nitaeleza katika dhana ambayo itakufanya uelewe. Adamu, kitendo cha kukula tunda ambalo Mungu alimkataza, hiyo ndiyo dhambi. Dhambi ni moja tu ambayo ilifungua matatizo mengi katika ulimwengu. Ndiyo maana nilielezea concept ya ukoloni kwamba Adamu alipokula tunda alianzisha tamaduni mpya duniani, na Mungu alimwahidi Ibilisi katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na utamponda kisigino. Hapa alikuwa anazungumza kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani, na hapa ndipo tunaanza kuona plani ya Mungu kumkomboa mwanadamu baada ya mwanadamu kuwa amesikiliza udanganyifu wa shetani. Sasa tutaangalia kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 hadi 19 ili tuone dhambi iliingiaje na ukombozi umeahidiwaje. Baada ya hapo tutarudi kuangalia mpango wa wokovu ambao Mungu aliuseti. Na hapa ndipo tutazungumzia mpango wa wokovu wa Mungu mmoja katika utatu mmoja. Hili ni somo gumu kwa sababu kuna mafundisho mengi ya kidini ambayo yamejaribu kutenganisha hivi vitu vitatu. Ni kana kwamba wanavisema vinafanana, lakini kuna shida kidogo. Lakini naamini Roho Mtakatifu atatusaidia kuelewa. Kwa hiyo tutaangazia tuone Paul anazungumzia nini, jinsi dhambi iliingia, lakini pia na jinsi ukombozi ulivyofanyika. Na hapa ndipo tunapata tofauti ya sheria na neema, kwa sababu watu wengi wanadhani uzinzi, kulewa, kutukana ndiyo dhambi. Ukiangalia katika Edeni, wakati Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia na watu wote wakarithi dhambi hiyo, si haya. Hayo ni matokeo ya disobedience, ni matokeo ya kutokutii ambayo mwisho wa siku ndio yanaonekana ni dhambi. Sasa shetani ametupiga hapo, na tutajaribu kuelezea ili tuweze kujua neema ilifanya nini na Adamu dhambi yake ilifanya nini. Naomba nisomee kitabu cha Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 hadi 19.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya Bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, huyu ni Adamu, watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja, Yesu Kristo, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ukisoma mstari unagundua sisi wanadamu ni wahanga wa machaguzi ya watu wawili. Yaani sisi ni wahanga wa machaguzi ya watu wawili. Machaguzi ya Adamu yameleta kifo kwa watu ambao hata hawakulifanya hilo kosa. Ndicho ambacho Paulo anajaribu kuelezea kwamba kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, huku hawapo waliingizwa, hawakujiingiza. Hakuna mtu aliyeko hapa duniani amejiingiza kwenye dhambi. Ukiona mtu anazini, si kwamba yeye ndo kajiingiza kwenye kuzini, ni asili iliyointroduziwa na kuasi kwa Adamu. Anasema kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa. Kwa hiyo hapa kuna jambo, kuna neno tukuliangalia hapa. Kuna kuingizwa, sio kujiingiza. Hakuna aliyejiingiza kwenye dhambi ambaye ametokana. Aliyejiingiza kwenye dhambi ni Adamu. Baada ya Adamu wote tumeingizwa. Lakini kwa mtu mmoja wengi pia wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa kuingizwa kwenye haki si swala la wewe kujitahidi au kufanya jambo fulani, ila unaingizwa na mtu mmoja. Sasa ukisoma mstari wa 18 anasema basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Yaani kosa la Adamu limesababisha wote tunaozaliwa tuhesabiwe wenye makosa. Hata ufanyeje, hata ujitahidi namna gani, wewe ni wa makosa tu. Na ndio maana pasipo mtu mmoja ambaye kwake yeye utahesabiwa haki, huwezi kutoka kwenye mess au kwenye tatizo ambalo Adamu alituingiza. Anasema kwa kosa mtu mmoja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki, watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa hiyo sisi tunahesabiwa haki si kwa sababu ya kile tunachokifanya, tuliingizwa. Kwa hiyo zao la Adamu ambalo mwisho wake ni mauti na dhambi, huwezi kufanya chochote. Hakuna namna ya matendo unayoweza kuyafanya wewe ukajiondoa kwenye dhambi iliyoingizwa kwa mtu mmoja Adamu, huwezi. Ila kwa tendo la mtu mmoja la haki, Yesu Kristo, utahesabiwa haki, utaondolewa kwenye kosa la Adamu. Si swala la wewe utakachokifanya. Hapa ndipo ambapo watu wanakosa kuelewa mpango wa wokovu wa Mungu kwa wanadamu. Si swala la wewe utakachokifanya, ni swala la tendo la haki la mtu mmoja, Yesu Kristo kufa msalabani, analipa adhabu iliyoletwa na Adamu ya kifo. Wewe ukimkubali Yesu, unaashumu, unabeba hiyo haki, unaingizwa kwa kumkubali Kristo, si kwa sababu kuna kitu umefanya. Ndivyo Paulo anazungumza. Oh, hii imekaa vizuri sana. Mstari wa 17 anasema, kwa maana ikiwa kwa kosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Kwa hiyo kosa la Adamu lilisababisha mauti itawale, si utakachokifanya. Yaani ni kama vile alianzisha genetic material of sin. Alianzisha genetic inheritance. Alianzisha kurithishwa kwa vinasaba vya dhambi. Kwa hiyo wewe ukiwa ni zao la Adamu, wewe ni wakufa tu, hautaenda kokote, mumetengana na Mungu daima. Lakini anasema Paulo, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndio ana introduce haki, Adamu ameintroduce dhambi. Ukiwa ni mzao wa Adamu, Wewe umehukumiwa. Ukiwa mzao wa Kristo huhukumiwi. Si swala la utakachokifanya, ni swala la kuingizwa kwa sababu ya tendo la mtu mmoja, sio kwa sababu yako. Ingelikuwa ni yale tunayoyatenda sisi ndio yanatuweka kwenye dhambi au kutuweka kwenye haki, hawa watu wawili, Adamu mtu, Adamu mwanadamu na Adamu Yesu, wasingekuwa na maana, kwa sababu sisi tungekuwa tukija hapa tungekuwa tunaijua haki, tungekataa makosa ya Adamu, lakini hatuwezi, kwa sababu haki inahesabiwa kwa Kristo tu na dhambi inahesabiwa kwa uzao wa Adamu. Inheritance of sin au kurithi dhambi, inabidi uondoke kwenye mnyororo wa Adamu uingie kwa Yesu, upate uzima kupitia Yesu Kristo, kwa sababu ya tendo la haki la Yesu, si kwa sababu ya unaoyafanya. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa cha Yesu Kristo. Kwa maana hukumu ilikuja kwa ajili ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ni matendo ya haki ya karama ya mtu mmoja. Ni kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia, na karama ya neema kupitia Yesu Kristo kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Sasa haya makosa yanayozungumziwa yanatokana na source ya kosa la mtu mmoja. Kwa hiyo Adamu hakuzini, Adamu hakuiba, Adamu hakutukana. Haya ni matunda ya disobedience. Kwa hiyo ulianzishwa utamaduni mpya, maadili mapya yaliyo kinyume na Mungu, ndio yamezalisha hivi vitu vyote. Na kuna dhambi zingine mpaka leo sisi wenyewe tunazishangaa. Yaani mtu akifanya anasema, watu ni hatari. Hii na hii mtu anaweza kafanya, kwa sababu kipawa ambacho tumerithi kwa Adamu ni uovu mtupu. Na kuna uovu mwingine hujawahi usikia, rafiki yangu, upo mwingi sana. Hayo yote yameitwa makosa mengi, yote yanasamehewa kwa sababu ya tendo la mtu mmoja wa haki anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo aliyebeba dhambi, hata Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yaani si wewe utakachokifanya, ila wewe unachotakiwa kufanya wewe ni kumkubali huyu aliyepigwa kwa ajili yako, ufutiwe kosa na la adhabu aliyoliingiza lililotokea kwa Adamu, sio utakayoyafanya. Sasa mtu anasema kwa hiyo nikishaokoka ni kazini. Sasa ukiokoka kazini unazinizinije umeokoka? Ukiona umeokoka na unaendelea kufanya maovu, hilo ni swala la moyo, unatakiwa utengenezwe. Ndio maana Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli. Unatakiwa uanze darasani, kwa sababu ukizaliwa upya unaanza safari ya maisha mapya ndani ya Kristo. Hiyo haikuondolei kwamba wewe ni mwenye dhambi. Dhambi unahesabiwa ukiwa kwenye train, kwenye reli ya Adamu. Ukiwa ndani ya Kristo unahesabiwa haki, kwa sababu Yesu ndio amebeba makosa yako yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kinachobaki ni kukua ndani ya Kristo, kwa sababu unaingizwa, hujiingizi, unaingizwa. Sasa watu wanachanganya hapo, wanasema kwa hiyo mtu wewe ukishaokoka, ukiendelea kukaa ndani ya Kristo, yale unayodhani ni dhambi huwa yanaondoka. Kama ulikuwa mtukanaji unabadilika. Na ndio maana tunaambiwa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, kadri unavyojifunza neno la Mungu ndipo unazidi kukua mpaka kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo. Maana yake wewe hauhesabiwi dhambi ukiwa ndani ya Kristo. Unahesabiwa haki, na hii haki haitokani na ulichokifanya wewe, kwa sababu kama wewe unaweza kujiokoa, Yesu wa nini? Kama unadhani umeingia ndani ya Kristo alafu umezini, unadhani Yesu atakutupa? Huko kuzini ni madhara yaliyobaki kwenye moyo. Ulikuwa umezoelea, sasa umeokoka leo, kesho umejikwaa, unasema umekatwa. Ukatwi. Yesu alisema wajao kwangu mimi sitawatupa kamwe. Ni kwa sababu wamezaliwa, wamekuwa ni watoto. Hata kama umetenda kosa. Ndio maana Biblia inasema, angalia hapa kwenye Warumi 16 anasema wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa ajili ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi. Kwa hiyo mambo mengine yanayosababisha ni makosa yatokana na dhambi. Kwa hiyo dhambi, Yesu anapokuja anakufa msalabani, anakufa kwa ajili ya dhambi ili makosa yasamehewe. Makosa yasamehewe.
Sasa kwa sababu makosa haya yanatokana na dhambi, ndio maana watu wanachanganya, wanasema amazini ametenda dhambi. Aliyetenda dhambi ni Adamu, wengine wote ni wahanga wa dhambi ya Adamu, na anayeweza kuiondoa hiyo dhambi ni Kristo, na tunahesabiwa haki kupitia Yesu Kristo. Sasa kwa msingi huu ambao tumeuweka, lazima tutambue ya kwamba neema haitoi license ya kufanya makosa, kwa sababu unapokuwa umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahesabiwa haki kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu unayoyafanya. Ila unapokuwa umeokoka unaendelea kuanguka anguka, sio kwamba unaenda unakatiliwa mbali unasema wewe mwenye dhambi. Tuangalie mstari wa 14. Naanzia 19 kupanda juu kufafanua ili at least uweze kuelewa. Paulo anasema hii kwenye hii Warumi 5:14. Naomba urudie tena kusoma ili wasikilizaji wangu wasipoteze mwelekeo tulipoanza.
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Ndio. Ndio. Aliye mfano wake yeye atakayekuja, kwa sababu Adamu ni mfano wa Adamu Yesu. Sasa Paulo anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Aliye mfano wake aliyekuja. Sasa kwa nini anasema mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa? Ni kwa sababu baada ya Musa ilitungwa sheria. Ile sheria ikawa inaadhibu consequence ya dhambi. Matokeo ya dhambi yalikuwa yanaadhibiwa na sheria. Kabla ya sheria ya Musa, watu walikuwa hawajui wanateswa na kitu gani. Kwa sababu watu walikuwa wanafanya tu, wanaua hata wajui. Lakini baadaye ikaanzishwa sheria. Maana kabla ya sheria, mstari wa 13, dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Sasa hapa naomba utulie unielewe. Ukiondoa sheria hakuna dhambi. Ndivyo anavyosema Paulo. Kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Kwa hiyo dhambi ipo, lakini hutaijua. Ndio maana nasema pasipo sheria hakuna dhambi. Sio kwamba haipo, ila hutajua kama ipo. Ila sheria inapojitokeza ndipo inaifunua ile dhambi, unaiona. Kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa hapo sheria. Kwa sababu sheria ndio inasema hiki ni makosa na adhabu yake ni hii. Na ubaya wa sheria ni mmoja, kwamba ukifanya kosa, kazi ya sheria ni kuadhibu kosa, haitoi alternative ya kukusaidia usifanye hilo kosa. Hata katika mataifa mbalimbali sheria zimetungwa kuadhibu makosa, wala hazisemi fanya hivi usiadhibiwe. Yenyewe imesema kibaka miaka 30, haikwambii ufanye fanyeje usibake. Wanaadhibu kosa bila kujua kwa nini wewe anabaka. Ndiyo kazi ya sheria. Kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo dhambi iliyotoka kwa Adamu ilisafiri, kila anayezaliwa anazaliwa yumo, kwa sababu Ibilisi Adamu alipokosea tu, dhambi ilipoingia, mifumo ilitengenezwa kusapoti utawala huo mpya. Mifumo ikatengenezwa kwa ajili ya kunasa wanadamu wasijue walitoka wapi, wanaenda wapi, wako wapi, wanaweza kufanya nini na kwa nini wako hapa. Na haya tuliyazungumza kwenye sehemu ya kwanza kabisa, maswali makubwa matano ambayo tulikuwa ujiulize. Rudi uyasikilize. Sasa mpango wa wokovu hauna mahusiano na wewe utakachokifanya. Ni watu wawili, Adamu mtu na Adamu Yesu. Sasa huyu Yesu ni nani? Adamu, ukiangalia kwenye uumbaji, nilisema kwenye kipindi kilichopita kwamba hakuna kiumbe kilichoumbwa na Mungu kikapewa utawala, hakipo. Na anayetawala Ni mwanadamu na Mungu tu. Hakuna kiumbe kingine ambacho Mungu aliumba alikipa territory, alikipa hemaya ya kutawala. Hakipo isipokuwa mtu. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwenye rank ya viumbe sisi ni namba moja. Kwa hiyo sisi wote tulioumbwa, ukitoka kwa Mungu unaenda kwa mtu. Sasa kama mtu amedondoka, kapotea pa, na malaika wote walioumbwa wameumbwa kwa ajili ya wanadamu, kumtumikia mwanadamu. Naomba tuangalie kitabu cha Waebrania. Waebrania 1:13 hadi 14.
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Hayupo. Hili ni swali.
Okay, chini ya nyayo zako.
Je, yupo malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Yeah.
Hayupo. Anajibu kwenye mstari wa 14.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Hao wote they are ministering spirits kwa Kiingereza. Kwa hiyo katika hierarchy ya viumbe ni mwanadamu peke yake alipewa territory, alipewa himaya ya kuongoza. Na Adamu, wakati Mungu anamwambia utakapokula tunda hili la mema na mabaya hakika utakufa, alikuwa na akili timamu, anajitambua. Kwa hiyo Adamu alifanya makusudi akijua anachokifanya na madhara yake. Na kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba kosa la Adamu lilikuwa by choice, yani alichagua yeye, kwa sababu Mungu alimwambia, hakumficha, na alikuwa na uhuru wa kuchagua, lakini hakuwa na uwezo wa kudhibiti matokeo ya uhuru wake. Maana yake ni kwamba ndio maana Paulo anasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na mtu huyo hawezi kujitoa. Kwa hiyo Adamu alikuwa na uhuru wa kuchagua, lakini madhara ya machaguzi yake hawezi kuya control. Yaani hawezi kula tunda alafu akajizuia asife. It was a principle inside the fruits. You eat, you die. Sasa kwa upendo wa Mungu mwenyewe akaamua amuokoe mwanadamu asife. Sasa hapa ndipo ambapo ninajiuliza na namshangaa Mungu, kwa sababu Lucifer hana msamaha. Tulivyosoma kitabu cha Isaya 18:13 anasema alikuwa na wazo moyoni kwamba achukue nafasi ya Adamu, sio ya Mungu. Yaani kusema Lucifer anataka kumpindua Mungu ni matusi. Biblia imeandikwa katika lugha ambayo unahitaji kufafanuliwa, kwa sababu hakuna namna yoyote kiumbe kinaweza kikampindua Mungu. Lakini alitaka afanane na aliye juu, ambapo hiyo nafasi si yake, ilikuwa ya Adamu. Nilishaieleza hiyo vizuri. Kwa sababu hiyo ni Mungu, Adamu, malaika. Mungu, Adamu, malaika. Wazo lilitoka kwa Lucifer, ndio maana hana msamaha. Mungu, Adamu akabuy in, akakubaliana na wazo la Lucifer. Adamu akapoteza mamlaka, Lucifer akabadilishwa kwa shetani. Mungu anasema nitamkomboa mwanadamu mtoto wangu. Wewe Lucifer, kwa sababu umeanzisha wazo, kwisha habari yako, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anaweka mpango sasa wa kumkomboa mwanadamu. Mungu hakumuumba shetani. Shetani na matokeo ya kutokutii, ni matokeo ya Lucifer kutokutii ndio kulimfanya shetani atokee. Mungu hakumuumba shetani. Na kwa sababu kulikuwa na freedom of choice, wana uhuru wa kuchagua, Mungu hawezi kuzuia chochote kwa sababu ushaambiwa usile. Sasa wewe unaenda kula. Mungu akisema ingilie, maana yake anakuwa amekufanya robot sasa. Yaani Mungu aseme usile tunda la mema na mabaya, halafu akuwekee uwezo wa kutokula. Sasa hapo kuna uhuru kweli? Hakuna uhuru. Kwa hiyo akamwekea kuchagua. Adamu alipokosea, kilichotokea ni kwamba Mungu ili amuokoe mwanadamu, ni nani atakayemuokoa? Kwa sababu ni Mungu, mtu, malaika. Kama tulivyosoma katika Ibrania kwamba je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumia wale watakaourithi wokovu, ambao ni wanadamu. Malaika wote ni watumishi wa wanadamu. Je, ni nani atakayemwokoa mtu? Malaika hawezi kumwokoa mtu kwa sababu kwenye protocol malaika ni mtumishi wa mtu. Kwa hiyo haiwezekani malaika muokoe mtu. Kwa hiyo aliyekuwa na uwezo wa kumwokoa mtu peke yake ni aliye juu yake ambaye ni Mungu. Yesu ni nani? Je, ni Mungu au ni mtu? Kama ni mtu yuko wapi? Kama ni mtu, kwa nini alikufa yeye? Kwa nini Adamu asingejiokoa? Na kama ni malaika, ni malaika wa namna gani ambaye anamuokoa mtu bosi wake? Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye anabaki kwenye nafasi ya kumsaidia mtu, kwa sababu kwenye hierarchy ndio ana authority ya kumsaidia mwanadamu. Sasa kipindi kinachofuata tunakwenda kuingia ndani huu mchezo, natumia lugha ya kibinadamu. Mungu alifanya fanyaje mpaka aje afe? Kwa sababu kumbuka, Adamu aliambiwa utakapokula hivi hakika utakufa. Sasa ili asife inabidi afe mwingine. Malaika hawezi kufa kwa sababu hawezi kuja kumfia mtu kwa sababu mtu yuko juu ya malaika, ni mtumishi. Kwa hiyo Mungu ndiye anatakiwa afe. Kasheshe, Mungu hafagi. Mungu akatengeneza mpango. Mpango huo unaitwa mpango wa wokovu wa Mungu mmoja katika utatu mmoja. Hilo ndilo somo ambalo tunafuata ili uweze kujua wewe ni mtu wa thamani kiasi gani mpaka Mungu anaamua kuwa mtu Adamu ili aweze kufa kwa ajili yako. Mungu